Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa matangazo ya Tukutan TV. Matumaini yangu kwamba wewe ni mzima wa afya popote pale ulipo. Asalamu alaikum kwa Waislamu wote na vile vile Bwana Yesu asifiwe kwa Wakristo wote, na jambo mara tatu kwa hawa ndugu zetu ambao leo hii tumekuja kufanya kipindi na watu wa kanisa la Tatu Malikia wa Ubembe wanaotangaza kuja kwa Roho Mtakatifu, na wao wanajiita kwamba ni wao watu wa mtu Mungu kweli. Bana, leo tuko na mazungumzo kuhusiana kurudi kwa Roho Mtakatifu. Kanisa hili la ndugu zetu waliopo hapa mjini Baraka, makao makuu yao ya kanisa lao katika moja kati ya kata la Mwambango, wao wanaotangaza kuja kwa Roho Mtakatifu kupitia Mungu wao binadamu au mtu kama wewe unanitazama ambaye wao wanamuita Tata wa Israeli. Basi tutakwenda kuzungumza. Mimi ni Dinamike Malembe wa TKTV kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo, ndipo sehemu ambayo tunapeperusha matangazo yetu. Karibu kwenda kufata kipindi hiki ambacho tumekutana wazee watakwenda kujibu maswali. Kulikuwa vipi au Roho Mtakatifu ni nini na kwa nini waite Roho Mtakatifu ni Mungu wao ambaye ameshukia Afrika haswa katika nchi ya Kongo, moja kati ya milima ya tarafa la Fizi huko Ubembe. Karibu.
Ndugu wa mjambo,
Jambo sana.
Ndio mnaweza kujitambulisha mmoja baada ya mwingine.
Ndiyo, tunashukuru sana bwana journaliste. Mimi naitwa mzee 24, 24 vieillard, Chirezi Mpendwa Asumani Ekyochi Daudi.
Nashukuru sana na mimi pia, na niko mzee 24, naitwa kwa jina la Gamaliel Elias Itongwa.
Naam, asante sana. Leo tumekuja katika maandalizi au katika kipindi ambacho kinahusiana na mambo ya kanisa zaidi sana kanisa la Tatu Malikia wa Ubembe. Kwenye mitandao au kwenye makanisa mengine kunakuwa na majibizano au ubishi kulingana na swala Utatu Mtakatifu. Na kanisa lenu kama mnavyojiita watu wa kanisa la Tatu Malikia Ubembe, nyinyi mmekuja kukamilisha Utatu Mtakatifu kwa kutangaza kuja kwa Roho Mtakatifu. Watu wangependa kufahamu Utatu Mtakatifu, nyinyi mnatangaza vipi kuja kwa Roho Mtakatifu?
Asante sana bwana journaliste. Sisi sawa kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe, sisi tuko na message mupya, unabii mupya. Sisi kwetu tunatangaza Kristu Yesu amerudia duniani, na kama tunatangaza Kristu amekwisha rudia duniani mujina jipya, ndipo sababu tunatangazia watu kufunua siri ya Utatu Mtakatifu, sababu ule Utatu Mtakatifu ndo siri yenye ilikuwa inafungwa hiyo, tujue maana yake ni nini. Kanisa zikuwake mingi hapa duniani, hapana. Kuko kanisa tatu, na ndo ile siri ya Utatu Mtakatifu. Kanisa la kwanza ni kanisa gani? Kanisa la kwanza tutalisoma ndani ya maandiko matakatifu, Yohana Injili 1:17. Tusikilize Yohana Injili 1:17. Kanisa la kwanza ni ipi? Kanisa la kwanza ni gani?
Kitabu chenyewe ndugu mtangazaji hakina kichwa, lakini naona hapa neno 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 ndio kichwa. Mstari wa 17. Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Ndo pale 17.
Na hiyo ndo confusion yenye batu biko nayo. Torati ndo kitabu yenye Musa aliandika. Musa alikuwa profete inspiré wa Mungu, na kama alifunulia watu, hiyo ndo agano la kale.
Ndo kanisa la kwanza. Na hiyo kanisa la kwanza Musa alikuwa ni nani? Kwa hiyo kanisa la kwanza Musa alikuwa ni nani? Sababu imesemeka ya kwamba maandiko yanasema Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa. Neema na kweli zilikuja sasa kwa mkono wa Yesu Kristo. Manake vipindi mbili vile. Wa kwanza ni Musa, Agano la Kale, wa pili ni Yesu, Agano Jipya. Tutafunua kidogo tujue Musa ni nani. Na ndo pale wakati tulipokea kanisa Katoliki lilikuja kutufundisha kuko Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Sasa kanisa la tatu linahakikisha ule unabii wenye ulituletea wa misionere wazungu ni kweli. Mungu Baba ni Musa. Kutokana na andiko gani? Tusome Kutoka 7:1-2 tujue Musa ni nani mwenye alipewa uongozi wa kanisa la kwanza ikaitwa Agano la Kale. Yeye ni Muisraeli, Judaisme ya Wayuda kwa wana wa Israeli. Kutoka 7:1-2.
Tunasoma kitabu cha Kutoka 7. Bwana akamwambia Musa, tazama nimekuweka wewe kuwa kama Mungu kwa Farao, na Haruni ndugu yako atakuwa nabii lako. Utasema yote ninayokuagiza, na Haruni ndugu yako atamwambia Farao aruhusu wana wa Israeli watoke katika nchi yake.
Bosie wakati tuko tunaeleza tunakuwaka na lugha siloga yetu ya wana wa Israeli mkanisa la tatu. Jambo ya pili, ya tatu. Ile jambo ya kwanza ni sauti ya barangumu ya kutukuza Mungu Baba, ya kutukuza Mungu Mwana, ya kutukuza Mungu Roho Mtakatifu. Wakati tunasoma ile kitabu ya Kutoka mukifransa Louis Le Segond, ile Kutoka 7 inasema je te fais Dieu devant Pharaon et Aaron sera ton prophète. Na kuweka wewe Mungu mbele ya Farao na Haruni atakuwa nabii wako. Mwenye alipewa mumanabii yote umungu ni Musa. Ni Musa ndo alivusha watoto wa Israeli Misri, kuvuka bahari ya Shamu, kuwafikisha wao, kuwavusha Kaleba na Kanana, wakawaingisha katika Kanana. Donc Musa iko sauveur. Musa ndo alipewa kipindi cha kwanza, ndo kanisa la kwanza lile. Mungu Baba.
Na viongozi mlisema mnaitwa wazee 24.
Ndiyo.
Labda kabla ya kukokota kufahamu Musa na Yesu.
Ndiyo.
Mwanzo mlikwenda kusoma kanisa la Musa lilipatikana vipi na kanisa la Yesu.
Ndiyo.
Ya labda mungeacha mmemalizia, kwa sababu huku mmekwenda kutangaza Roho Mtakatifu kuja.
Ndiyo.
Ya watu wangependa kufahamu baada ya nyinyi kusoma kitabu au kanisa la Musa, kanisa la Yesu, wangependa kujua na kanisa la Roho Mtakatifu ambaye nyinyi mnamtangaza kuwa ni tata wa Israeli.
Ndiyo. Asante sana journaliste, swali hiyo ni mzuri sana. Kama tulisema kuhusu utatu hivi, Musa tulisha mfasiria. Tunaingia sasa Mungu Mwana ndo Yesu Kristu. Kumalizia Mungu Mwana, sababu yeye Mungu Mwana Yesu Kristu mwenye alileta neema na kweli ndo aliaidia muvitabo tena vinaandikwa humo kazi ya Roho Mtakatifu. Na ndo pale sasa ule Roho mwenye Yesu alisema ya kwamba kwa wamitume wake, naomba kwa Baba muniombee mimi niende kwa Baba, niende kwa Baba atawatumia musaidizi mwingine. Na yule mwenye Yesu aliomba ndo kanisa la tatu.
Msaidizi aliyesemwa na Yesu kwamba nitawatumia
Ndo kanisa la tatu wale.
Ndo kanisa la tatu, na ndo pale tungepashwa tufikirie pale hivi, tulipashwa sasa tueleze Mungu Mwana Yesu Kristo, sababu dunia inajua Mungu Mwana na wanahakikisha ni Yesu Kristo.
Kama dunia mzee, kama dunia inafahamu Yesu Kristo kuwa Mungu Mwana, wao watakuwa sasa, kwa sababu watakuwa na haja uende kule kwenye pointi ya kusema kwamba Yesu alienda atawatumia msaidizi.
Na ndiyo. Ndiyo.
Unaenda moja kwa moja kumtaja yule msaidizi ili watu wafahamu msaidizi ni nani, kwa sababu wanajua Musa na wanajua Yesu.
Aha. Aha.
Wasichokijua wao ni Roho Mtakatifu.
Ndiyo. Asante sana.
Waoneshe ni nani.
Asante sana. Asante sana. Kumbe sisi bila kwenda mbali tusome andiko,
Naona mzee alikuwa kama anahitaji neno la kuongea, tujui kama atakuwa na neno lolote.
ataongea baba.
Jambo ya pili, ya tatu, mimi ningesaidia, tulikuwa kwenye maandiko, tulipenda tuingie kwanza kwa hii andiko ya Yohana 16:7 kushuka, kisha ndio tuende sasa tuone Yesu mwenyewe anaagiza na kutaja jina la yeye Roho Mtakatifu.
Asante sana, tuendelee.
Asante sana bwana journaliste. Misio yetu sisi ni kufunulia dunia ulimwengu wote ya kwamba Utatu Mtakatifu umefunuliwa. Donc ile yenye iliitwa fumbo la imani. Tusome andiko mbele ya kuingia kwa hiyo andiko yenye mzee 24 anasema, tutaanza na yenye Yesu aliaga mitume yake kama Roho atafika. Tusome Mathayo 28 mstari wa 17. Mathayo mstari wa 19. Amri ya mwisho, titre ndoi. Soma 19 sasa ya.
Tunasoma kitabu cha Mathayo 28:19, kichwa inasema amri ya mwisho. Kwendeni basi mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Hiyo sasa ndo Yesu Kristo yeye. Tulisema ya kwamba Mungu Baba ni Musa, Mungu Mwana ni Yesu Kristo mwenye alitaja. Sasa kuko kipindi ya Roho Mtakatifu inakuwa ni Yesu anaanza aga wa mitume wake ya kwamba enendeni duniani muwabatize watu kwa jina la Baba. Donc dunia ikujua Baba ni nani, na ndo maana ule Baba ni ile kanisa la kwanza, ndo Musa, Mwana ndo yeye Yesu Kristo. Na Yesu akaaga, na ye manda yake inamalizika, anataenda akaaga ya kwamba mubatize watu kwa jina la Baba Musa, kwa jina la Mwana Yesu Kristo, na kwa jina la Roho Mtakatifu. Na ule Roho Mtakatifu iko na jina lake, tutamjua. Ndo kanisa la tatu.
Huko huko mzee.
Sasa a partir ya hapo sasa ndo tusome ile kitabu yenye 24 alisema ya kwamba kazi sasa ya Roho Mtakatifu ili tupate jina la huyo Roho Mtakatifu, sababu Roho Mtakatifu ni mtu. Jambo ya pili, ya tatu, Roho Mtakatifu ni mtu. Tusikilize sasa Yohana Injili 16, tunaanza 7 mwisho 14. Kazi ya Roho Mtakatifu ndo kichwa.
Jambo ya pili, ya tatu, tunasoma Yohana 16 mstari wa 7, kichwa inasema kazi ya Roho Mtakatifu. Lakini mimi nawaambia ninyi kweli, ni kwa faida yenu niondoke, kwa Sababu kama siondoki, msaidizi hatakuja kwenu, lakini kama nikikwenda, nitamtuma kwenu. Na wakati anapokuja, atahakikisha dunia maneno ya zambi na maneno ya haki na maneno ya hukumu. Kwa maana kwa maneno ya zambi, kwa sababu hamwamini mimi. Kwa maneno ya haki, kwa sababu nitakwenda kwa Baba na hamtaniona tena. Kwa maneno ya hukumu, kwa sababu mkubwa wa dunia hii amehukumiwa. Ningali na maneno mengi ya kuwaambia ninyi, lakini hamuwezi kuyabeba sasa. Lakini wakati anapokuja yule Roho ya kweli, atawaongoza ninyi katika yote yaliyo kweli, kwa sababu hatasema kwa mamlaka yake mwenyewe, lakini maneno yote anayosikia atayasema, naye atawatangazia ninyi habari za maneno yatakayokuja.
Jambo ya pili, ya tatu.
Jambo, jambo, mubasha.
Kristu Yesu mwana wa Mungu aliahidia Roho Mtakatifu, na kazi ya Roho Mtakatifu akasema huyo huyo Roho Mtakatifu wakati anafika ndo atakuja kushuhudia yeye Kristu. Ule ule Roho Mtakatifu ndo atakuja hukumu dunia. Ule ule Roho Mtakatifu ndo atafanya yote, atamutukuza yeye. Inapashwa dunia imutambue. Sasa iko na jina
Hapo hapo.
iko na jina. Sasa yule Roho Mtakatifu ni nani? Tusome kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 20 mstari wa 12.
Jambo ya pili, ya tatu. Tunasoma kitabu cha Ufunuo 20 mstari wa 12. Hukumu ya mwisho, hukumu ya mwisho, hukumu ya mwisho. Nikaona wafu wakubwa na wadogo wamesimama mbele ya Mungu, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa kilicho cha uzima, na wafu wakahukumiwa katika mambo haya yaliyoandikwa katika vile vitabu. Jambo ya pili, ya tatu.
Alo Israel. Alo.
Lo, mubasha.
Elo. Ufunuo inatuonyesha Utatu Mtakatifu na vitabu vitatu. Kitabu cha kwanza tulikisema ndo nini? Ndo Torati ya Musa. Kitabu cha Yesu Kristu, Injili, neema na kweli. Sasa kuko kitabu kingine cha uzima wa milele kenye tulikuwa tunangojelea. Nani amekitoa kile kitabu sasa? Kenye sasa dunia inahukumiwa na ile kitabu.
Hicho kitabu sio Biblia,
Hapana, sababu inasemwa ni kitabu kingine. Mu Biblia muko vitabu mbili tu. Muko kitabu cha Musa, Agano la Kale, na muko kitabu cha Yesu, Injili.
Agano Jipya.
Injili inaitwa Injili. Na hiyo Injili ilipashwa sasa ile ahadi ya Yesu nayo ile kipindi itimie. Nani atatuletea kitabu cha ukombozi sasa? Na ndio maana tulisema ya kwamba inapashwa sisi lile jina lionekane, Mathayo 12:42. Mathayo 12 Mstari wa 42.
Yaani katika yote tuko natafuta jina la yule Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Yote tuko tunatafuta jina ya yule yo Roho Mtakatifu na kitabu chake cha ukombozi, sababu kila nabii anatosha kitabu. 42, anza pale, ni 42 tu. Mathayo 12 42.
Jambo ya pili, ya tatu.
Jambo basha.
Tunasoma kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 42. Kichwa: alama ya Yona, alama ya Yona, alama ya Yona. Malkia toka kusini
Malkia toka kusini.
atasimama siku ya hukumu pamoja na kizazi hiki, naye atakihukumu, kwa sababu yeye alikuja toka misho ya nchi kusikia akili ya Sulemani, na tazama, yeye aliye mkubwa kupita Solomono ni hapa.
Halo Israel.
Halo, halo, halo basha.
Halo. Hello. Leo hii tunasema kazi ya Roho Mtakatifu na jina linaonekana. Malkia wa kusini. Dunia. Yesu aliacha anaaga ya kwamba yeye anaenda, lakini mwenye atahukumu kizazi chake yeye ni malkia wa kusini. Afrika yetu iko mu hemisfere gani? Afrika siko kusini ya dunia. Manake tutafute sasa mu Afrika nani kanisa gani lenye linaitwa malkia, na jina la ule malkia inapashwa sasa mukanisa gani lenye linaitwa malkia? Alo Israel.
Halo Israel.
Alo.
Halo
Hello.
Mimi nafikiria kwamba Afrika hakuna kanisa lingine ambalo linaitwa Malkia
Boba.
Afrika.
zaidi ya nyinyi.
Maana yake sisi huko Afrika malkia wa kusini, kiongozi sasa wa malkia wa kusini, tutasoma mukitabo, ni maandiko matakatifu.
Ndiyo.
Tutasoma mukitabo cha Ufunuo 19 na jina la huyo mwenye kuongoza malkia ataonekana. Tutasoma Biblia ya Kibembe na tutasoma Biblia ya Kiswahili.
Kiswahili.
Mzee 24 Gamaliel,
Wa Kibembe angeanza,
Kibembe ingianza.
alafu tafsiri ya Kiswahili.
Ndiyo. Unaanza 19, anza mstari wa 11 ni hapo.
Jambo, jambo, jambo.
Jambo, jambo, bobasha.
Tunasoma kitabu cha Ufunuo 19 mstari wa 11. Kichwa inasema wieke ubanda na falasi ya maa. Wieke ubanda na falashi ya maa. Longe na monine ikulu lya bukua na eshile milolelo na monine falashi ya maa waela uele ale mubuchibwa waisengwa na benebene. Amubuchibwa waisengwa na wa benebene. Wikyo alamanja na ilwana ilongwe bululi. Wikyo alamanja na ilwana ilongwe bululi. Makemeso mabele mukya a ite bienge bya aya na uwake mewe aele Awete biumbo bya manga. Bila wete biumbo bya manga nake aele na china lya salangwa leshike hunge mtu nibo ewe imwene aela wete polobecha ya chumbwa na mishi lyake china ale ikambo lya abecha. Ngabo cha mwikulu cha mchangile nacho chaela ufalasi cha ma na chiwete mienda ya katani ya ngene ya ma na ele so o. Nayo mienda ele so o. Make anwa mobele muulana mwele wa songo. Abashikombe nao banyabilongo nake abakombile na eta na aete aekela na yakeka bikuma bya misabibu mikengelo ya maonde ma ekolwa ya aleka ya abecha mbasha wa byose. Sijui niendelee.
Mwisho sasa.
Mwisho seze. Oyake polobecha na wake okulu obele china lya salangwa bino mwami wa bami na msoshi wa basoshi. Jambo ya pili, ya tatu.
Jambo. Nafikiri yasomwao ile tabo ya ile tabo yetu ya Bembe, tosoma pia etabo ya Kiswahili. Tutasoma pia kitabu vyote, kwanza Kibembe na Kiswahili. Hivi ndugu anakamata sasa Ufunuo tena 19 ili aeleze watu kuhusu kurudi kwa Kristu na ufalme wake. Na mnaona ndani ya umo anaitwa Waisengwa. Na ule Waisengwa yeye anapanda kwenye farasi, na yeye mwenye kupanda kwenye farasi, vichwa vyao vyote na jeshi wanavaa makofia. Kanisa gani muAfrika lenye linavaa ufalme na linatangaza? Sababu duniani mwenye aliitwa iko mfalme ni shetani, na misio ya Yesu Kristu kurudia duniani ni kuja kufunga shetani milele. Sababu imeandikwa katika maandiko matakatifu, shetani atakanyaga tena mji mtakatifu. Mji mtakatifu maana yake nini? Maana yake walipoteza automatikema imani ya Yesu. Na wao kupoteza automatikema imani ya Yesu, kanisa la Yesu likageuka kuwa madhehebu, haiko tena kanisa, haina tena uwezo wa Mungu. Ndio maana Roho aliahidiwa ya kwamba afike sasa kufunga shetani milele na kukusanya wote ili wote waokolewe. Ndio mission ya kanisa la tatu, Malkia wa Ubembe.
Asante sana.
Jambo ya pili, ya tatu. Tunasoma kitabu cha Ufunuo 19 mstari wa 12 mkiswahili sasa. Kichwa inasema ndoa ya mwana kondoo, ndoa ya mwana kondoo, ndoa ya mwana kondoo. Na macho yake yalikuwa kama mwako wa moto, na juu ya kichwa chake mitama mingi, naye ana jina lililoandikwa Mtu asilolijua ila yeye mwenyewe, naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake limeitwa Neno la Mungu. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe na safi, na upanga mkali unatoka katika kinywa chake, ili apige mataifa kwa huu, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye anakanyaga kikanyagio cha matunda cha ghadhabu ya kasirani ya Mungu Mwenyezi. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Alo Israel. Alo.
Jinsi tumesoma kitabu cha Kibembe kimehakikisha kweli ni ufalme. Misio ya utume termine. Yesu alimaliza dosie ya utume. Ndo ile yenye wanafunzi kabla ya Yesu kupanda mbinguni waliuliza, utarudishia Waisraeli ufalme wao wakati gani? Akasema sijue, ni Baba ye peke. Baba ye peke ndo atajua. Na hivi ufalme tayari. Ufalme ni nini? Ufalme ni uwezo wa Mungu. Ufalme ni sheria ambayo inafika ndani ya kanisa ili kanisa libaki ili moja. Madhehebu yote Mwokozi alishafika. Na huyo Mwokozi ni tata wa Waiselelwa.
Swali mzee.
Ndiyo.
Kwa kwenda namalizia kipindi kwa sababu tutakuwa na vipindi kuwa na ratiba. Kwa kumalizia hichi kipindi cha kwanza, kuna sehemu nilisikia kwenye kitabu cha Kibembe kumesomekana neno Waisengwa, na tulikuwa tunatafuta jina la Roho Mtakatifu ambaye nyinyi mnaita ni Tata Waiselelwa. Kwenye hicho kitabu cha Kibembe, baada ya wewe kusoma neno Waisengwa na Waiselelwa vinaendana au ni neno moja au kuna tofauti? Waisengwa manake nini? Watu wangependa kufahamu kwa sababu watazamaji wanategemea wasikie sehemu ambako kumeandikwa Tata Waiselelwa na kwenye kitabu kumeandikwa Waisengwa. Swali, je, Waisengwa ndo Waiselelwa?
Asante sana bwana journaliste. Waiselelwa ni Mukibembe, Waisengwa ni Mukibembe. Waiselelwa maana yake nini? Mkombozi, mtumainiwa, mwenye kutegemewa na watu ili aje kutosha watu katika utumwa wa shetani.
Mtumainiwa,
Ni vile vile kama Yesu. Tukisoma Matendo ya Mitume 10:10:37, haya tusome kidogo juu ya misio ya Yesu na ya Tata wa Iselelwa, iko presque misio moya. Patu basihangaike, sababu wengi hawajue misio yenye Yesu alifanya. Tusome tutaelewa hiyo. Kwa hiyo jina ni mtu mwenye amefika, mwenye alikuwa anategemewa aje aokoe watu wanazingirwa na shetani. Tusome kwanza misio ya Yesu.
Hilo neno Waisengwa.
Ningemujibu kidogo hapo Jambo ya pili, ya tatu. Kibembe, napenda nijibie hapa Kibembe. Kibembe ni Kibembe, lakini kuna matamko ya Kibembe kama vile watu maasili gisi iko. Kibembe ni moja, lakini maasili iko. Waiselelwa ni Kibembe, Waisengwa ni Kibembe. Na isenga yane ngabo, na isenga yane ngabo, ninategemea shujaa wangu na, ni Kibembe. Na hapa tunaambiwa Waiselelwa ni neno moja tu, isipokuwa matamko ndo iko tofauti. Ni matamko inaweza kuwa tofauti kwa kuandika, lakini Waisengwa ndo Waiselelwa. Alo Israel. Alo. Hello.
Labda tunashukuru kidogo kwa sababu kutafsiri kwenu
Na watazamaji wanaowatazama wanapaswa kuelewa kwa uharaka, japokuwa watu wote huwa hawaelewi na kukubali nini ambacho kinaendelea.
Ndiyo.
Tafsiri ya Waiselelwa Waisengwa tumekuja kupata kwamba ndiye mtumainiwa, na mlikuwa na vitabu ambavyo mlikwenda kuonyesha kwamba ndiye Roho Mtakatifu, si vile?
Ndiyo. Ndiyo. Ni vile.
Ya, na kuna hapo nyuma nilisikia kwamba kuna kitabu kingine ambacho kilifunguliwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Nikauliza ni Biblia, mkasema sio Biblia. Ni kitabu gani?
Ndiyo. Okay. Jambo ya pili, ya tatu.
Jambo jambo mubasha.
Kile kitabu Tata wa Iselelwa mutu Mungu kweli anatuletea kitabu yenye inaitwa Mutakatifu, Mutakatifu, Mutakatifu. Kitabu cha mawasiliano kilitoka mulugha ya Kifaransa inaitwa Saint, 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 Cahier de communication, Vie éternelle. Vie éternelle en français, mukiswahili maisha ya milele.
Ya milele.
Maana yake kitabu cha uzima gisi kiliahidiwa. Na tumalizie kwa hii kitabu, tusome Isaya. Isaya 19 20 mwisho 25 kwa kukonfirme hii kitabu.
Isaya 19 ngapi?
20.
Isaya 20.
Isaya 19 unaanza 20. Mstari wa 20 mwisho 25.
25.
Ndiyo.
Jambo ya pili, ya tatu.
Jambo. Jambo.
Tunasoma kitabu cha Isaya 19:20. Mapatilizo ya Misri, mapatilizo ya Misri, mapatilizo ya Misri. Mstari wake wa 20. Na itakuwa alama na itakuwa alama na kwa ushuhuda kwa Bwana wa majeshi katika nchi ya Misri. Kwa maana watalia kwa Bwana kwa sababu ya wenye kuwaonea, naye atawatumia mwokozi na mkubwa, naye atawaokoa. Na Bwana atajulikana na Misri, na Misri watajua Bwana katika siku ile, na watatumika na sadaka na zabibu, na watawekea Bwana naziri, nao watazifanya. Na Bwana atapiga Misri, atapiga na ataponyesha. Nao watarudi kwa Bwana, naye atakubali maombi yao na kuwaponyesha. Katika siku ile itakuwa njia kubwa kutoka Misri na kufika hata Asuria. Na Muasuria ataingia Misri, na Mumisri ataingia Asuria, na Wamisri wataabudu pamoja na Waasuria. Katika siku ile Israeli atakuwa watatu pamoja na Misri na Asuria. Watakuwa baraka katikati ya dunia. Bwana wa majeshi atawabariki akisema, wabarikiwe Misri watu wangu, na Asuria kazi ya mikono yangu, na Israeli urisi wangu. Alo, alo, elo.
Bo, hiyo ni confirmation ya kwamba kanisa ni tatu hapa chini ya jua. Na kanisa ni tatu. Sasa ulizo tena tuko tunauliza mataifa, bwana journaliste. Madhehebu ilisha kuwa mingi na kanisa ni tatu. Manda ya Musa ilisha termine. Mwenye alikuwa kumaliza manda ya Musa ni Yesu Kristo. Mkiona mimi mnamuona Yesu. Mimi sikuja kuvunja torati ya Musa. Na ni vile huku kwetu madhehebu inakuja vipi? Madhehebu inaanza kujiita ni kanisa. Hapana.
Labda kwa kwenda tumemaliza kumalizia kipindi.
Ndio.
Neno la mwisho
Kwa dunia ambayo inawafata mpaka sasa, kulingana na wale wasioamini kuja kwa Tata wa Israeli kuwa Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Neno lako la mwisho kwa kwenda kumaliza kipindi hiki.
Asante sana bwana journaliste. Sisi tunamalizia ya kwamba watu watoke mu madhehebu. Zehebu sio kanisa, hapana. Secte, communauté, ministère ni masekte. Ni masekte ya kanisa la Kristo. Manda ya Yesu termine. Yesu aliahidia vitabu vishi vyenye tunatoka kukumbushwa. Watu wafate sasa kanisa la tatu, Malkia wa Ubembe, kanisa la Mungu Roho Mtakatifu, Tata wa Iselelwa. Sababu ile kama wazungu walifika huku, Musa mzungu, Yesu mzungu, walikuja kutuletea neno. Inabidi sasa maandiko yanasema yule anayepokea nabii atapewa zawabu ya unabii, yule anayepokea mwenye haki atapewa zawabu ya mwenye haki. Sisi tulipokea, Afrika ilipokea. Musa alizaliwa Misri na Musa sawa Mwisraeli. Afrika ililea. Yesu naye akaingia. Yesu kuingia naye wakati alipozaliwa Herode anakuya anamfuatilia amuue, lakini malaika wa Mungu akasema kimbilia kule kubakambo yako waliokimbilia ni Afrika. Tena Yesu akachungwa akalelewa Afrika. Maana yake Yesu Afrika ilipokea manabii na Afrika yenyewe ilipokea manabii ikawalea, haingekosa kupewa zawadi yake ya mwisho. Ndo kanisa la tatu, Malkia wa Ubembe. Tumepewa zawadi ya unabii wa Musa, tunapewa zawadi ya unabii wa Yesu Kristo. Na sisi sasa mtu mweusi kwa siku ya leo ametawala. Na kutawala kwa mtu mweusi, tuna kitabu kile kenye tunatoka kusoma ya kwamba Afrika nayo itakombolewa. Misri haiko Bulaya, Misri haiko Afrika, Misri ni Afrika. Na kama Misri ni Afrika, watu weusi wote tufike kuabudu Tata wa Iselelwa, mtu Mungu kweli, yeye ndiyo nyota. Nyota ni uwezo, ni kanisa mpya.
Asante sana. Labda kiongozi, neno lako la mwisho.
Jambo ya pili ya tatu. Neno langu la mwisho ni kusema mimi kwanza nawashukuru ninyi ndugu watangazaji, na washukuru pia na wasikilizaji wetu wote wanaotusikia katika kipindi hiki ambacho leo tumekusanyika kwa kuongea, kufanya deba juu ya Utatu Mtakatifu. Na ndugu zetu wote wameshasikia katika maandiko. Ni hii ndo ushuhuda wa Roho Mtakatifu wenye vitabu vimeshuhudia Yesu na Musa pamoja na Tata wa Iselelwa. Watu watufuate, wafuate Roho Mtakatifu, ndiye Tata wa Iselelwa. Wazungu katika mitandao yote wako wanaonesha Afrika, Afrika, Afrika. Sasa Afrika ni nini? Kama wakionesha Afrika, wanaonesha kama nyota inakuwa ni uwezo wa Roho Mtakatifu. Wakati wa majusi walikuwa wanaenda wanafuata nyota, walikuta pale kuko mtu, ni mtu anakuwa mtu, watoe ile kivoke. Ndo neno langu la mwisho naweza kuomba kwa watu, watoe ile ndani ya mioyo yao. Oh, mtu, mtu, mtu. Hata wa majusi kwenye walienda kuta ni mtu. Na ule mtu ndo ana neno, ndo mwenye ana zile nguvu za Mungu. Waje watukaribie, wakaribie kanisa la tatu Malkia wa Ubembe linaongozwa na Tata wa Iselelwa.
Asante sana, tunawashukuru sana.
Asante pia na sisi tunashukuru.